Turudi katika kila mtu nafikiri ana timu yake hapa ya wiki
Team of the week, yeah.
Team of the week.
Based on the performance yeye mwenyewe alivyoona mchezo gani kwa vile labda tuanze kule na Abdurrahman, wewe labda timu yako na utueleze, lakini tusichukue muda mrefu kwa sababu muda nao unakwenda kwa kasi.
Sawa sawa. Mimi nadhani kama mnavyoiona, goalkeeper nimemweka wa Arsenal Ramsdale, na sababu kubwa hakuwemo sana kwenye mchezo kwa sababu defense ilicheza vizuri, lakini alipohitajika kama mara mbili hivi, moja ilikuwa shuti iliyopigwa na Eze, alipiga shuti moja hapa na hapa akaweza kuokoa.
One to one,
Kwa hiyo ameikeep Arsenal na kuwa na clean sheet siku ile. Tukija center back, kwanza formation yangu kama mnavyoona ni 3-4-3. Kwa hiyo center back watatu Saliba, Schär na Dier, wote watatu walikuwa na excellent game. Saliba alikuwa man of the match. Schär alikuwa ndio muhimili pale nyuma, aliweza ku control.
Fantastic goal. Au sio alofunga goli la Newcastle?
Sikumbuki alikuwa
Fabian Schär.
Alifunga
Yes.
Ndiye.
Kafunga goli, yeah.
Pia amefunga goli. Dier naye amepiga center half ambayo mpaka sasa hivi naanza kufikiria kwamba huenda akabaki center half moja kwa moja, japokuwa mara nyingine anacheza
Nzuri sana.
Sanchez.
defensive midfield. Amecheza vizuri sana. Tukija kwenye Kulusevski na Gross, wote walikuwa man of the match kwenye mechi zao. Wamecheza vizuri. Gross kapiga bao mbili, Kulusevski kafunga goli, ka assist, pinpoint pass kama tano sita hivi ndefu kutoka kwa Kulusevski. Guimaraes again kwa mara nyingine ame control midfield katikati pale, ameweza kuifanya Newcastle icheze vizuri muda wote. Kevin De Bruyne dakika 65, ile pasi ilikuwa fantastic.
Rula.
Ilikuwa fantastic na amepiga nyingine kama ile, alafu alikuwa na shuti kama mbili lakini zilikwenda wide. Amecheza vizuri kusema kweli. Nafasi ambayo nilipata tabu sana ni center forward pale, nimweke Haaland au Nunez. At the end of the day nikaamua Haaland kwa sababu tu Nunez timu yake haikupata ushindi, lakini contribution yake kwa kweli ilikuwa nzuri. Kwa hiyo nimemchagua Haaland kwa sababu sio tu amefunga magoli mawili, lakini pia alikuwa timu yake imeshinda. Mitrovic again alikuwa man of the match kwenye mechi ile, amecheza vizuri, amefunga goli na amesababisha Arnold na
Van Dijk.
Van Dijk wapate very very low rating.
Right.
Kwa mara ya kwanza nadhani naona Arnold na Van Dijk wote wanakuwa rated 4 baada ya mchezo. Amecheza vizuri sana, ameweza kukabili madefender wawili wazuri na wakaonekana kama kwamba ni average. Welbeck, Danny Welbeck nimemalizia katika front three, amesababisha goli, nafikiri alikuwa na assist moja, na kusema kweli amecheza vizuri sana mpaka kama defense ya United ilikuwa inaonekana kama kwamba inakatika kutokana na namna Gross na Welbeck walivyokuwa wana link
Wana link Alinyimwa penalty ya wazi kabisa.
Ile hata mimi bado msimamo wangu ilikuwa ni penalty.
Sasa
I think penalty.
Kwa hiyo that is my hiyo ndio team of the week.
Na manager wako?
Manager Graham Potter wa Brighton, yeah.
Graham Potter wa Brighton. Okay, shukran sana.